Pita.
Eh bwana eh.
Kweli umekuwa mdogo wangu.
Mimi nimekuwa tunaona tena.
Eh?
Eh.
Ndevu nini?
Ndevu kama kawaida yangu.
Naona nini vicheni?
Unajua tena eh, lazima uwe smart.
Ah ah.
Umeanza mieyusho. Umeanza.
Yaani kweli maana mpaka umesokota.
Au si unyama, unajua watoto wazuri wanavyopenda vitu fulani hivi. Eh, tunaishi nao hivyo hivyo.
Ah. Ah. Wale watoto wazuri niambie mdogo.
Eh. Sasa brother, afadhali kwanza nimekuona yani.
Mimi subiri kwanza. Ni bwana masuala ya vizinga sio 200 500 ah ah. Ah, tena niondoke.
Umeshaanza tatizo lako. Ah, tulia basi. Yaani hicho ninachokwambia ni zaidi hata hivyo vizinga. Tunampata mshikaji anaitwa James Ndayishimiye.
James huyo mtu wa nje?
Ehe, huyo huyo. Sasa huyo unaambiwa ameokoka.
Kafanyaje? Ah ah.
He.
Pita pita pita. Yaani katika vitu ambavyo nataka unifunge kamba na unidanganye ndio hicho.
Sasa wewe unaamini?
Hebu nisikize Pita. Sitaki uongo ndugu yangu. Nakuomba msamaha kabisa, hebu nisamehe kwanza. Niache.
Ngoja sana ngoja mbona una haraka?
Pita.
Ngoja mimi nikujenge. Eh.
Pita. Sitaki unilazimishe ndugu yangu. Mimi najua nataka unifunge kamba. James sio kuokoka ndugu yangu. Sasa wewe yani asubuhi yote hiyo.
Hilo
Sikiza, unajua uongo muda mwingine usubiri hata jioni, mida saa moja, saa moja muda wa kahawa ule unakaa kwenye kijiwe, unaanza kudanganya bwana yeye kuna mtu kafanya hivi, kafanya hivi. Wewe saa hizi.
sikia brother.
Hebu nitolee banduku.
Ngoja ngoja kupange, sikia.
Kwa Pita, Pita, Pita.
Mimi sinaga matani na wewe. Oa, nisikize basi.
Pita. Pita.
Mimi sijai kukuzingua wewe. Na kitu cha kweli lazima mimi niko serious.
Kuna vitu vya kumwambia mtu sio vitu vya James.
James nimeshuhudia mwenyewe ameokoka. Mungu yupo.
Yaani James kama kaokoka, Mungu kafanya kazi kubwa sana.
Kweli Mungu yupo. Ah, kwa tabia zile.
Yaani sio James kwa kuokoka nakwambia mwanangu, yaani James kwa tabia zake yule, kwa mambo yake aliyokuwa anafanya hapa duniani. Mungu kafanya kazi kubwa sana.
Na Mungu yupo na kukitubu Mungu sana sana.
Kwa sababu yule mwanangu yule nimesikufiche, yule kanyonya kapiga denda wanaume wenzie. Umeelewa? Kaingilia wanaume kiume cha maumbile.
Huyo huyo.
Hakuna malaya James asiyemjua.
Sio malaya tu, yani mashisha, klabu, yani starehe zote za duniani amemaliza.
Ah, Peter.
Lakini juzi naambiwa ameokoka. Oya, mwenyewe kwanza sijaamini kwa macho yangu. Sijaamini kabisa yani.
James.
James, kwanza sio James sasa hivi. Anajiita Prophet James Ndayishimiye.
Prophet.
Prophet James Ndayishimiye.
James ndio ajiita prophet.
Prophet.
Amekuwa prophet James.
Babu.
James Ndayishimiye.
Babu, babu. Mungu yupo.
Ah, kweli Mungu yupo mwanangu. Kweli Mungu yupo mwanangu. Mimi sikukatalie Mungu yupo. Kama yule jamaa kaokoka, basi nakwambia ukweli kuna watu kibao wataokoka.
Kaokoka. Kwanza anafungua
Hakuna asiyemjua kwa tabia chafu yule mshikaji. Eh?
yaani mwenyewe sikuamini lakini
Yaani nimekwambia kwa East Africa hii, kuacha huko Marekani alikokuwepo yeye. Kwa East Africa hii hakuna malaya James ambaye hajampiga.
anaachaje?
Kaacha hapa, yaani unajua kuacha hapa?
Mungu si kwa dai wake zamani.
Yaani ulikuwa nani? Ulikuwa nani?
Nilikuwa namtengenezea mambo.
Mtu michongo. Bwana hii vipi angalia.
Sasa hivi ameokoka, ana kanisa na sasa hivi anafungua matawi huko Afrika.
Eh. Hivi Mungu huwa anasamehe wanao watu wanaowaingilia wenzao kinyume na maumbile.
Ukitubu kwa Mungu hakuna kushindikana.
Eh. Watu wanaokula mashoga. Ah!
Mungu yupo na Mungu anasamehe.
Ila mwanangu ule kama asingeokoka, moto ambao ungeukutana nao sio jehanamu.
Mapenzi tu, yani mapenzi, starehe.
Hivi kweli kapona kwanza malazi yana kweli ule?
Yule ana maradhi yani.
Kimwona kwa mara yote ule.
Oya. Si ushuhuda wake katoa.
James.
Ehe.
Ah! James we. Ah!
Yaani yote tisa. James sasa hivi anatoa misaada kwenye kanisa lake. Anatoa ushauri. Anakemea mapepo na yanatoka.
We. Jini kabisa nalikurunguta hivi kwa maombi.
Analikunguta yani hata mchawi yoyote.
Ibilisi huyu yuko ndani ya mtu anachomoka na
Anachomoka.
kweli James koko.
Yali mwanangu, Mungu yupo.
Sasa mwanangu kama kaokoka kweli, unajua huko kibongo bongo kuna watu wana shida kibao nakwambia. Yeye inabidi aje huku kiweze.
Yani kashasema anafungua matawi yani Afrika nzima hii anafungua matawi yake yani anakuwepo.
Ah.
Kwa hiyo yani atatufikia tu na sisi yani. Sema wangu tumrudie Mungu.
Yaani wewe mrudie Mungu, wewe mrudie Mungu.
Mimi kesho kutwa tutakifungua tawi na mimi nazama kanisa lake. Nakuwa
Yaani uende kule nje ama hapa hapa?
hapa anafungua matawi.
Ah? Ila sawa, kama kifungua hapa na mimi nadumbukia.
Oh, acha machao na
Ila James mwanangu kweli Mungu kamuokoa.
Ah bwana.